Ukosefu wa umeme katika kaunti ya Garissa umekuwa kero kwa wakazi hasa wakati huu wa mfungo wa Ramadhan.
The biggest conspiracy is about Ramadan power blackout, Ramadan power blackout, and it's not something that has started now, something going for almost the last one decade, that in every Ramadan we have power blackout. I don't know, occasioned by technical hitches, sabotage, or any other conspiracy.
Kutokana na hali hii, kundi la viongozi la vijana lilimtembelea meneja wa kampuni ya KPLC Garissa ili kubaini kiini cha kukosa umeme.
We are not here crying about power outage. We understand any situation to do with power, any technical issues, or anything to do with KPLC. But the question is the unprecedented technical hitch that can throw dash each and every Ramadan.
Hisia mseto zilitolewa na wakazi kwa kukosa umeme wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, japo meneja wa KPLC Garissa alitetea hali ilivyo kwa sasa.
It is not our intention to put off or switch off any area. We are very, very sorry for whatever that has happened, especially in a month where Muslims observe Ramadan. There has been a bit of misconception or misconception about Ramadan and loss of power, the correlation between the two. Unfortunately, some of these things are emergencies which happen. So we would like to alert our dear customers that it was not meant to frustrate the Muslim society, but it was an emergency.
Ukosefu wa umeme umesababisha biashara nyingi za wakazi kudorora, wengi wakihangaika kukidhi mahitaji yao ya kila siku.
Watu wako na fridge, wengine tunatumia fan. Saa hii jua inapita almost 38 degrees. Ukiona Garissa jua ni kali sana, watu hupenda kunywa maji baridi wakati wa kufuturu. Sasa kama sisi, mimi kama businessman hapa niko na fridge wangu hapa, hakuna mtu amenunua maji kuanzia for the last 5 days, na watu hufuturu na maji baridi. So tungeomba Kenya Power watengeneze hiyo shida na tupate stima haraka haraka inawezekanavyo.